Naam, karibu katika mwendelezo wa video iliyopita, na katika video hii tunaenda kuangalia namna ambavyo mtu unaweza ukaitengeneza workspace yako, lakini pia na tools mbalimbali katika Photoshop pale ambapo unakuwa umeifungua na tayari kwa ajili ya kuanza kufanya nayo kazi. Unaweza ukaangalia upande huu wa layers panel kwamba kuna options mbalimbali na kuna tabs mbalimbali ambazo lazima utainteract nazo pale ambapo utakuwa umeanza kucheza na image zako. Kitu cha kufanya ni kwamba utambue tu Photoshop imepewa uwezo mkubwa wa kuweza kuwa manipulated au mtu anayoitumia na uwezo wa kuimanipulate kadri anavyoona yeye, itakuwa rahisi kuitumia. Mfano, kitu cha kwanza kabisa kabla sijakuelekeza mambo yote haya, ili uwe pamoja na mimi au ili mfano hii layers panel yako na maeneo mengine yawe sawa kama inavyoonekana nami, basi kitu cha kwanza ni rahisi sana. Nenda sehemu hii hapa ya kulia juu kabisa na kuna hii down menu arrow ambayo ukiklik itakuletea options za namna hii hapa. Hizi options kazi yake kubwa sana ni kwamba endapo ukiminya option fulani, tools nyingi ambazo zitakuwa displayed katika workspace yako zitakuwa ni zile ambazo zinafanya urahisi wa wewe kufanya kile kitu ambacho umekichagua. Mfano, kama unataka ufanye a photograph au kitu unachotaka kukifanya ni photographic base, ukiminya photograph basi utakuta workspace yako inabadilishwa na tools zinazoanza kuonekana ni zile ambazo ziko likely kwa ajili ya kazi yako ya photograph. Lakini pia mwingine anaweza akataka kufanya vitu kama 3D, basi utakuta workspace yako na muonekano wote umekaa kwa namna ambayo itakuwa ni rahisi wewe kuoperate in a 3D way. Lakini mwingine anaweza akataka kufanya painting, basi utakuta workspace yake pia imekaa kwa namna ambayo itafavor painting kuliko shughuli nyingine. Kwa hiyo in this regard, sisi tunapoanza unaweza ukaenda kwenye essentials, create essentials. Lakini kama haijaja hii iliyopo, basi kitu cha kufanya nenda sehemu imeandikwa window, sehemu hapa ya window, afu utaenda workspace. Ukienda kwenye workspace utakuta option imeandikwa reset essentials. Ukiklik reset essentials, basi utakuta kama ulikuwa umepanga kitu bila kujua au kwa bahati mbaya, unaweza ukaenda na kurestore ile default appearance ya Photoshop. Kwa kitu cha kufanya unaenda window, narudia window, workspace, then from workspace utaenda kwenye reset essentials, basi utakuta kila kitu kimejirudi na kipo kwa mfumo ambao ni mzuri. Sasa baada ya hapo, kitu cha kufanya ni kwamba una uwezo wa ku change layer moja na layer nyingine, au una uwezo wa kuclick sehemu moja na sehemu nyingine, na mfano ukiclick layers utapata options na kila kitu kinachohusiana na layers, channels the same. Utakapokuja kwenye color na swatches ni the same, lakini ukija kuangalia upande huu mwingine wa kulia utakuta kuna options nyingi ambazo ukiclick, mfano hii hapa ni history, inajaribu kuonyesha documents mbalimbali au process nyingi ulizokuwa unazifanya katika document yako recent. Lakini pia tuna sehemu hii ambayo ni properties, basi inakupa sifa mbalimbali ambazo sifa za document yako ambayo unaifanya nayo kazi. Kwa hiyo pia hapa kuna layers, kila kitu utakachokuwa umekiinsert katika workspace yako kitaonekana katika layer. Hii ni sehemu ya muhimu sana kwa sababu you cannot do anything bila kuwa na hii sehemu. Lakini pia kuna channels hii ambayo inahusika na mambo mfano color grading, unaweza ukataka kufanya mambo ya masking na vitu vingine vingi. Lakini pia kuna path ambayo hii tutafanya nayo kazi baadaye. Lakini kitu kingine ni kwamba una uwezo wa kushift au ukamove hizi bars, ukazi arrange hizi options. Mfano unaweza uka click na kuhold path na ukaimove sehemu hii au layers ukaimove sehemu ya mwisho au ukaiweka hapa between path and channel au ukairudisha mwanzoni. Pia the same hapa lane unaweza ukaisogeza katikati ya libraries na adjustment. Kwa hiyo iko hivi. Lakini kuna kitu kingine ambacho nakiita docking au undocking, kwamba una uwezo wa kuimove bar yote. Mfano ukija sehemu hii hapa unaweza ukahold sehemu hii ya juu na uka move haka kabaa kadogo ambako for instance haka kanahusika na mambo ya history. Kwa hiyo unaweza ukakamove sehemu yoyote na ukaenda kuka attach sehemu nyingine. Mfano unaweza ukaja uka attach sehemu hii hapa, boom, basi utakuta history iko hapa. Lakini pia unaweza uka click na kuhold na kurudisha sehemu ambayo kalikuwepo mwanzoni, sehemu hii hapa. The same here, unaweza uka move kitu chochote ambacho unakihitaji au hukihitaji. Mfano unaweza ukachukua adjustment na uka click na kuhold na ukaja kuiweka sehemu hii hapa mpaka pale alama ya blue au mstari wa blue utakapotokea, unamaanisha hapo ndipo hiyo option hiyo bar yako uliyo move, hiyo tool yako uliyo move itaenda kukaa. Mfano sehemu hii hapa naweza nika release, basi utakuta adjustment imetoka huku ilipokuwa mwanzoni na imesogea hapa, lakini pia unaweza ukairudisha pale ambapo ilitakiwa kuwa mwanzoni. Lakini mbali na hapo sasa tuanze kupanga namna ambavyo sisi tungependa i Workspace yetu iwe. Mfano kwa kesi yangu, mara nyingi tukianza na library, hii haina haja kwa sababu mimi huwa library inakuwa ni rahisi kwako kuweza kusearch vitu fulani katika cloud, lakini kwa mimi siitumii. Kwa hiyo kama uitumii na unataka uiondoe, kitu cha kufanya ni kwamba una right click na utapata option imeandikwa close, kwa hiyo you can close it. Lakini pia ukija kuangalia sehemu ya lane pia sihitaji, naweza nika close. Nikija kwenye layers, layers ni kitu cha msingi sana. Paths pia sihitaji kwa muda huu, kwa hiyo ninaweza nikai close pia nikawa na layers na channels tu. Lakini pia kuna hii sehemu ya juu kabisa ambayo ni history. Ukiangalia hapa kuna mshale huu hapa, kuna tunaita hizi hapa back double row ambazo ukiclick basi na expand na nakupa ile tool, hiyo tools zote mbili zinakuwa very well displayed. Lakini kama huzihitaji kuzitumia kwa muda huo, basi una click back, una collapse zile icons, two icons. Lakini pia mfano kuna hii properties ninahitaji sana recent, kwa hiyo nitaichukua na kuiweka sehemu hii hapa ili niione kwa mapana zaidi na niweze kuona sifa zote za document ambayo ninataka nitumie. Kwa document yangu unaweza ukaona hapa ni 7 inch alafu na width ni 7 inch, lakini pia height ni 5 inches. Lakini adjustment hii kwa sasa ni ya muhimu na nitaitumia, lakini kwa sasa sihitaji, kwa hiyo nita close na kuitoa. Colors ni muhimu sana nazihitaji, lakini swatches pia ni muhimu nazihitaji. Kwa hiyo baada ya hapa kuna tools nyingine ambazo ninazihitaji lakini hazipo hapa. Sehemu gani unaenda kuzipata? Ni rahisi sana. Unakuja kwenye window na utaona tools nyingi au options nyingi unazohitaji. Mfano, kitu cha kwanza nahitaji brushes, maanake ninazitumia mara kwa mara. Nikiclick brushes basi utakuta ninapata brush settings, lakini pia nazipata brushes na zote zimekuja kudock au kujiattach katika sehemu hii hapa. Kwa hiyo ninazi collapse ili zikae kwa namna hii. So ninapohitaji brushes basi nina click na nafanya machaguo ninayo yahitaji. Lakini pia sehemu nyingine ambayo ni ya msingi kwangu hapa ni character. Mfano nahitaji kucheza sana na text au maneno katika document yangu ambayo nitakuwa ninaitengeneza au project, basi pia nina check character itakuja sehemu hii hapa. Kwa hiyo pia itaji attach katika sehemu hii hapa. Kwa hiyo nikihitaji kucheza na character au natumia maneno, basi ni rahisi tu, nina click a character, au nikitaka kurekebisha zaidi paragraph nina click sehemu hii hapa, na basi nitakuwa na very full control ya text zangu katika Photoshop. Lakini pia ninahitaji kuona histogram. Histogram hii inasaidia sana kama ninataka niangalie properties, mfano levels, lakini pia nikiwa nafanya kitu ambacho ni mfano photographic adjustment, kurekebisha picha na nini, nafikiri histogram inaleta urahisi zaidi wa wewe kuweza kucheza na color na hizo picha. Kwa hiyo kwa sababu nahitaji niione kwa mapana zaidi, nafikiri hii nitai click na kuhold na nitaileta sehemu hii hapa ili iwe karibu na hii properties. Lakini navigator sidhani kama ninahitaji kwa sasa, kwa hiyo nafikiri nita close, nitabakia na histogram pamoja na hizi properties za document yangu. Subiri tuangalie kama kutakuwa na kitu kingine ambacho ninakihitaji. Nafikiri bado nitahitaji hii info. Kwa hiyo nita click pia info, nitahitaji info, so nita click info. Nikiclick info, sasa info kwa sababu ni very necessary, nafikiri pia nitakachofanya ni kuileta sehemu hii hapa. Kwa hiyo na nitaisogeza mwanzoni kabisa, kwa sababu hii inajaribu kukupa coordinates zote na kila kitu unacho coordinates ambazo unacheza nazo hapa. Mfano utaona ninapozidi kutembeza cursor yangu, basi moja kwa moja utakuta x and y coordinates zinazidi kubadilika, lakini pia RGB rangi ambayo ipo katika hii document inakuwa displayed. Kwa mfano RGB kule ni 255 kwa red, green na blue hizo colors. Kwa baada ya hapa nafikiri angalau ninakuwa nimepata zile tools zangu zote ambazo ninazihitaji. Nina brush, lakini pia nina text, lakini pia nina history endapo nitahitaji history ya kitu ninachokifanya hapa, lakini tuna color na hizo swatches, tuna info, tuna properties, lakini pia tuna histogram kwa ajili ya mambo ya photography au mambo ya properties levels, lakini pia mambo ya photographic adjustment au manipulation lazima tunahitaji. Lakini tuna info ambayo inatupa pixels mbalimbali, I mean inatupa RGB content, lakini pia inatupa coordinates tunapotembeza hii mouse yetu na properties za vitu ambavyo tutakuwa tumeviweka hapa. Lakini pia tuna hii ambayo inatupa properties ya document, lakini pia mwisho tuna histogram ambayo tunahitaji. Kwa hiyo nafikiri hapa ni mwanzo wa namna ambavyo unataka Kutengeneza kitu ambacho unahisi ni kizuri. Lakini nikukumbushe tu kwamba baada ya kuridhika kabisa na hiki kitu ambacho umekifanya, itahitaji uisave document yetu. Lakini kabla ya kuisave, ni kuonyesha kitu kingine kwamba vipi sasa ikatokea kwamba labda unafanya kazi na document ambayo ni nyeusi kabisa, lakini background huku ni nyeusi na hiyo document ambayo unaifanyia kazi pia ni nyeusi. Kitu cha kufanya, ukiwa sogeza mouse yako sehemu hii ya background, alafu unaweza uka right click mara moja. Uki right click utapata options hizi. Mfano utapata option ya black, ukiclick basi utakuta background yako ni black, au utapata medium gray, lakini pia kuna light gray, lakini pia kuna custom color, ambayo hii custom color sasa unaamua wewe iwe ni rangi gani. Maanake unaweza ukaselect hapa custom color yako, unaweza ukasogea ukachukua hii njano mfano na ukaclick njano, basi utakuta background yako imekuwa ni njano. Kwa hiyo unaweza ukafanya majaribio ya rangi mbalimbali, kuna red huku ukaclick na utaona basi background yako imekuwa red. Baada ya hapo turudi kwenye default ambayo ni hii hapa, ili tuweze kuona kazi yetu iko vizuri. Kwa baada ya kuridhishwa na setup ya tools zetu na layers panel yetu, kinachofanyika sasa ni lazima usave hii hapa in case you need it, basi iwe ni rahisi kwako kuweza kuipata. Tunafanyaje? Kitu cha kwanza, nenda kwenye window, then nenda kwenye workspace. Baada ya hapa kuna sehemu imeandikwa new workspace. Click new workspace alafu name. Mimi nitaiandika Francis 01. Baada ya hapo nitaminya save. Kwa hiyo nitakuwa nimekwisha isave i workspace yangu au hizi settings zote zilizopo katika Photoshop nilipoifungua. Kwa hiyo endapo nikahitaji, mfano twende kwenye Windows na baada hapo tu reset. Let's say maybe tume click essentials ambayo essentials default. Sasa hapa essentials default itakuwa ni ile ya kwetu ambayo tumekwisha kuitengeneza. Lakini kitu cha msingi, mfano unaweza ukaja hapa na ukaminya reset essentials, basi utakuta kitu kama hiki hapa. Sasa umefungua document yako na umekuta iko kwa namna hii. Unapohitaji kurecall ile zile settings zako za mwanzoni, basi unarudi hapa kwenye Windows workspace na unaenda kuchukua ile uliyokuwa umeisave Francis, boom, utakuta feature zako zote zimekuja kama ulivyokuwa unahitaji. Nashukuru na asante sana kwa kuwa nami. Ungana nami katika video itakayofuata. Asante.